Umekuwa karibu sana na WCB.
Yeah, man.
Tumeona baadhi ya ngoma upo, ndo ukaribu wako na Diamond upo vipi?
Yeah, man. Yeah, man.
Tutarajia kuna ngoma ambayo itakuja hivi karibuni?
Actually Diamond Platnumz is a big artist, umeelewa? Sisi wote tunatoka street house bwana, we look tunamuona kama pale icon. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kushiriki kwenye nafasi, either kwenye video, kwenye kufanya shows au kufanya nini kile chochote, ni moment kwa ajili ya kusupport, kwa sababu ya kupeleka Bongo Flava mbele. Kwa hiyo kwangu mimi kabisa kwanza bado na watu kibao kumalizana nao, umeelewa? Na hiyo ni collab ambayo kila mtu ana wish kufanya collab na Diamond, umeelewa? Kwa hiyo we looking forward tuendelee kufanya kazi, lakini siwezi kukwambia tu kwamba kuna kazi hapa sasa hivi, we looking forward very soon kwamba itatoka, lakini hiyo ni kila mtu ana matarajio yake. Je, ikitokea collab umejipanga kuifanyia kazi, umejipanga kuipush, kuitendea haki? Kwa hiyo kila siku tunapambana kwa kwenye nafasi nzuri, ili ikitokea hata collab kama hiyo kubwa, unakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuipeleka mbali.
Mzee wangu, nikukumbushe kidogo na nikuchokonoe.
Naam.
Nisha kusema kwamba visaswadi vya mjini tunashare mpaka na Platnumz. Mpaka leo bado tunashare.
Kuhusiana sasa na word plays na punchline za kwenye mambo ya hip hop nini, utaleta contradiction, unaelewa? Lakini hizo line, achana na mambo ya mistari, achana na mambo mengine, tunaongelea in a positive way kuhusiana na movement zinazofanyika za muziki, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunafanya muziki, tupo tunaishi humu humu, umeelewa? Wewe mwenyewe unatangaza upo humu, tunaishi humu humu. Kwa hiyo obviously kwenye in either way tunaweza tukakutana kwenye moment moja mbili, lakini tunapoongelea kazi tuna focus zaidi kwenye positive way.
Wanao wametambulisha tarehe ambayo wataachia ngoma. Current situation, Country Boy ya Ngunya tarehe 24 mwezi wa 11.
Yeah. Yeah.
Wewe wanao wale.
Yeah, man.
Competition yao unaijua vizuri.
Yeah.
Unahisi ngoma yao itakuwaje? Kwa sababu wana muda mrefu sana hawajarekodi ngoma yao pamoja.
Rais, kwanza ngoma itakuwa kali sana, na kama unavyosema huko sasa hivi mwenyewe nilikuwa nasubiria. Mimi na Kanti tumefanya Nikisini Chuo, tufanya collab za Moko, collab mbalimbali ambazo zimefanya vizuri, lakini Kanti na Lunya na Isu walifanya ngoma moja, tulikuwa ni Tell Them kwenye albamu ya Country Wizzy. Na Lunya alikuwa ameimba tu yeye na Tikisa pia washafanya kwa ngoma kubwa. Kwa hiyo baada ya muda mrefu naona wanarudi tena na hii kazi. Kwa hiyo na hisi itakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo yeah, mimi mwenyewe nilikuwa niko busy, lakini nimeona hiyo project inaandaliwa, so nitapata muda wa kusikiliza. Kwa hiyo najua itakuwa big mashup ya.
Huu mwezi Novemba tumeona wasanii wengi wana announce kutoa ngoma. Tumeona Rayvanny atatoa ngoma inaitwa 45 kama sikosei.
Yeah.
Pia Harmonize atatoa albamu yake kama inaitwa Visti Bongo, na pia tumeona WCB ana announce msanii mpya.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah.
Unafikiri ushindani upo vipi huu mwezi na kitu gani ambacho umekiona zaidi huu mwezi Novemba?
Unajua mara nyingi wasanii kila mtu anapanga plan zake. Sasa sometimes unakuta plani zinakutana, umeelewa? Na muziki unabidi uwe uko active. Sio tu mwezi huu, like kuanzia Januari zimetoka nyimbo, vimetoka vigongo vingi. Umeelewa? Kila muda ngoma zinatoka. Hizi ngoma zote hizo ni acha ni enjoy hizi ngoma za kina Jay Melody, hizi ngoma za kina ngoma nyingi sana hits zimetoka hapa kati, Shisha, umeelewa, Sele. Mwaka mzima umekuwa uko busy, watu wanatoa hit baada ya hit, hit baada ya hit, hit baada ya hit. Kwa hiyo kuna muda ilikuwa hip hop zime take over kina Young Killer, kina Young Lunya. Kwa hiyo nafikiri ni big project, watu hawataki kumaliza mwaka bado hawajamaliza project program zao. Watu walikuwa na program zao wanaendelea kuzimalizia. Kuingia mwakani watu wana vitu vipya pia.